Yesu, raka papa papa ribo. Toka katika kifungo kila aina ya mapepo.
Huyo ni nabii wa ishara anayefumbua mambo yaliyofichika na kuonyesha njia ya wengi kufanikiwa kwa nguvu ya roho ya kinabii.
Vile kama tutakuwa tuna uwezo wa kuomba, tuombe ili kwamba Mungu aweze akafanye mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua unaendelea kunitazama na kuona pale Given unanitazama, Rachel unanitazama na wengine wengi mnanitazama live bila shida yoyote, na kusihi endelea ili kwamba uweze kujua hizi siri za mambo saba muhimu sana katika maisha yako. Keep watching me and I will talk to you in English also these seven gates of blessings, and you will surprised to hear to know that God has a good purpose to your life. Endelea kutazama nami naanza kuyachambua mambo haya. Katika mambo makuu katika maisha ya mwanadamu, Mungu aliumba siku saba ili mwanadamu aweze kufurahia ndani ya zile siku saba, aweze kumfurahia Mungu. Lakini Mungu pia Mungu ameweza kutengeneza njia saba ambazo anaweza kuzitumia kwa ajili ya mafanikio yako. Njia hizi ziko hapa, nitazitaja kwa mkupuo, alafu nitaanza kuelezea moja moja. Hizi njia saba hizi ama hii milango saba hii ndiyo ambayo hata shetani anaitumia. Akiifunga maisha yako yamefungwa, ikibaki wazi maisha yako yamefanikiwa. These seven gates that I'm going to talk today, also devil use these gates. These seven gates has to be open all the time for the person, for the man of God, or for the man who believe in God, has to be open. Because if any one of these gates will be shuttered up, make sure that one blessing will be loosed to you. If one door will be shuttered from you, one door of blessing will be shuttered up. I think you understand what I say. Mlango mmoja ukifungwa katika hii saba, basi moja ya baraka kwenye maisha yako inakuwa imefungwa. Hii ni siri kubwa sana ambayo nakwenda kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tazama. Kuna mambo saba. La kwanza ni jina lako. Jina lako kabisa. Jina lako. Na nimesema somo inasema jitambue ama itambue milango ya baraka zako iliyo saba ya mafanikio. Tambua milango saba ya baraka zako za mafanikio. Kwa hiyo ukitambua, maisha yako yatakuwa perfect, yamebarikiwa. Hakuna jambo litakuwa gumu kwako. Hutaona kitu fulani ambacho kinakuwa kinakukwamisha moja kwa moja. Jambo la kwanza ni jina ulilonalo. Jina lako ni mlango wa kwanza unaokwenda kufungua maisha yako. Ndio maana ulipozaliwa tu ulipewa jina. Hiyo ni la kwanza. Jambo la pili, eneo unaloishi. Eneo ambapo umezaliwa na unaishi sasa, unaendelea kufanya shughuli zako, ni moja ya mlango wa baraka zako. Na hivyo ninavyovitaja huwa vinakuwa baraka na ama vinaweza vikawa laana kama vimefungwa. Vimefungwa ama vimekwenda kinyume chake. Umepewa kinyume chake. Tatu ni kipawa, kipaji ulichozaliwa nacho. Kipaji ulichozaliwa nacho. Nne ni elimu uliyoipata katika mazingira uliyozaliwa. Elimu uliyoipata katika mazingira uliyozaliwa. Yaani wewe umezaliwa Ulaya, wewe umezaliwa Tanzania, umezaliwa Afrika, nchi yote, pale ulipo pale ndio panasababisha uwe kama ulivyo. Ile elimu uliyoipata pale inasababisha uwe kama ulivyo. Nisikize kwa makini sana. Namba tano, watu ulionao, watu ulionao au watu unaokutana nao hao ni miongoni mwa watu ambao ni milango ya baraka zako. Sasa inaweza ikawa ni baraka zako ama ikawa ni laana kwako. Karibu sana Noel. Karibu sana Noel katika kipindi cha Nabii wa Ishara Ministry Live Online. Uweze kusikia series ambazo nakwenda kuzungumza. Jambo la tano ni watu, nimesema ni watu. Jambo la sita, imani ulionayo. Hiyo imani ulionayo hiyo ya kimungu, yani spiritual faith hiyo ulionayo, imani hiyo ya kiroho ulionayo, yani yoyote ulionayo, hiyo inasababisha kukwama kwako ama kufanikiwa kwako. Hiyo inaweza kusababisha kukwama kwako ama kufanikiwa kwako. Hiyo ndio inasababisha matatizo yako ama furaha yako. Imani ulionayo ni kitu kikubwa sana katika vitu saba kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 7 ni ufahamu ulio nao. 7 ni ufahamu ulio nao. Yaani fahamu unaozungumza maana yake ni maarifa. Maarifa ya kujitambua. Kujitambua. Kama una uwezo mkubwa wa kujitambua, basi utakuwa na uwezo mkubwa wa kugundua wakati umeletewa tatizo, umepata tatizo. Kuna watu wako katikati ya matatizo lakini huwa hawatambui kwamba wako katika matatizo. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilishawahi kusoma kitabu kimoja katika vitabu ambacho kilikuwa kinazungumzia habari ya mtumwa mmoja hivi katika nchi, katika mfalme fulani. Alikuwa katika nchi ambayo wafalme wake wakifa huwa wanazikwa pamoja na watumwa. Lakini hakujua, lakini kuna ndugu zake walijua. Kitabu hicho nimesahau, nimesoma siku nyingi sana. Si kinaitwa kitabu gani? Lakini nikasoma kile kitabu ikasemekana kuwa ndugu zake walikuja kwa yule mtumwa kuja kumfuata aondoke katika ile nchi, kwa sababu wanajua akifa yule mfalme lazima atazikwa naye. Lazima azikwe naye akiwa mzima, yani awe yule mtumwa akiwa mzima lazima azikwe na yule mfalme. Kwa sababu ya kuto kujitambua aliweza kukataa, akasema mimi niacheni, nimezoea maisha yangu ya utumwa. Si unanielewa vizuri? Kuna watu wengine kwa kuto kuelewa utumwa, yani matatizo alionayo, kwa kuto kuelewa wanakaa katika shida na wanafikiri wako salama. Na mfano mwingine mzuri sana ulitokea wakati wa vita vya Vietnam na Marekani. Huu mfano niliupata wakati fulani katika darasa moja na la Marekani moja ambaye alikuwa anatufundisha. Alifundisha akasema wakati wa vita vya Vietnam na Marekani ilitokea katika gereza moja, kuna baadhi ya maaskari walikuwa wametekwa nyara, wapo katika gereza lile. Na walipokuwa katika gereza lile ikawa wamekamatwa kama mateka. Sasa wapo katika ile gereza wanatumikishwa kweli kweli. Vita ilipoendelea ya Marekani dhidi ya Vietnam, basi ikawa tayari Vietnam ikawa imetekwa. Nafikiri mnafahamu hiyo historia ya kutekwa yaani ya vita ya Marekani na Vietnam kipindi hicho. Sasa ikawa Vietnam imetekwa na Marekani. Kwa kilichotokea ni kwamba kuna wafungwa waliokuwa katika gereza walikuwa hawajui kwamba tayari nchi imetekwa tayari. Tuko pamoja? Lakini nchi ya Vietnam imetekwa na wao ni wafungwa kutoka nchi ya Marekani. Wao ni Wamarekani walio kwenye mateka kule Vietnam. Lakini sasa wengine wakawa wamejua kwamba sasa nchi yao iko, yani imeiteka Vietnam. Sasa kuna mfungwa mmoja kati ya wale wafungwa walioko ndani alikuwa amegundua, amepata taarifa kwamba Marekani imeshaiteka Vietnam. Kwa hiyo wao si wafungwa tena bali ni watu huru, lakini wako gerezani. Sijui unanielewa? Yaani inawezekana wewe hapo ulipo ni mtu ambao uko huru kabisa, lakini bado umejiweka gerezani. Unapata mateso bure, unateseka hapo ulipo, lakini ni kwa sababu tangazo la kwamba umefunguliwa uko huru ulijui, kwa sababu huna ufahamu. Ndio nimesema maarifa, huna maarifa, huna ufahamu wa kujua lipi ni lipi. Sasa unaendelea kubaki kwenye mateso bila kujua. Unateseka, lakini kumbe njia yako iko wazi tu. Lakini kwa sababu umefundishwa kwamba uwachukie manabii, unaendelea kupigika tu kwa sababu umefundishwa uchukie manabii. Unapigika tu na maisha kwa sababu umefundishwa manabii ni watu wabaya. Endelea kupigika, lakini sisi tutaendelea kuwafungua walio tayari. Kwa sababu tumefundishwa tu kwamba Wakristo ukiwasikiliza ni watu wabaya. Unaendelea kupigika tu kwa sababu unafikiri atakayeweza kukusaidia ni mtu tu wa dini yako tu. Hujui kwamba Mungu anaweza akatumia mtu wa dini nyingine kukusaidia wewe. Unaendelea kupigika tu. Sina nielewa vizuri? Yeah. Na kutokana na hiyo, inawezekana labda umeambiwa tu kwamba ukimsikiliza tu mchungaji wako ndio unaweza kufanikiwa, lakini usisikilize wachungaji wengine. Basi umefungwa ufahamu kwa sababu hiyo tu. Yaani umewekwa kama mtumwa fulani, umewekwa kama mtumwa fulani mahala fulani kwa sababu ya fikra zako zimefungwa. Umeambiwa usipate mawazo kutoka sehemu nyingine. Kwa unakuwa mtumwa fulani ambaye uko huru. Yaani una kila kitu cha kukufanya uweze kuwa huru, uweze kuwa umefunguliwa, lakini unakuwa mtumwa kwa sababu umefungwa. Yaani umefungwa. Inawezekana umeambiwa usiondoke hapo ulipo, usiondoke, usiondoke kabisa. Maisha yako naona kabisa yamefungwa, yanapigika vibaya sana, pengine uko katika imani ambayo unateswa na mapepo na majini, lakini umefungwa tu, umeambiwa imani hiyo hiyo ndio iko sahihi, huku unateseka hivyo hivyo. Wakati wenzako upande wa pili unaona wanafunguliwa, wanabaki huru, wa maisha yanakwenda. Utaendelea kuteseka ndugu yangu mpaka ufahamu wako utakapojengeka upya, ukagundua kwamba kumbe ziko njia nyingi za kuweza mtu kufanikiwa, sio moja tu, sio moja tu. Mimi nakuletea hapa njia saba ambazo zitakwenda kukupa mafanikio makubwa sana, na hizo njia utazifahamu sana sana ili upate ufahamu wa kuweza kujitambua. Mara nyingi sana ufunuo wa kinabii una uwezo mkubwa sana wa kukufanya upambanue. Ndio maana sisi manabii, wachungaji ni walezi wetu, wanaweza kutulea. Mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini wachungaji ni walezi wa manabii, lakini na wao huwa wanawauliza manabii. Unaona sasa jinsi inavyokuwa, wao wanatulea sisi kwenye maisha ya kiroho, lakini ufunuo mkubwa unapokuja kwetu huwa wao wanatuuliza sisi tena, ili waweze kujua maisha yao yanakwenda vipi. Kwa mfano sasa hivi ninapolitabiria taifa na mambo yanakwenda, unadhani kwa nini watumishi wa Mungu hao ambao wanapiga simu kuniuliza kwa nini wasipige simu, wakati kama naweza kajua kitu kinachoendelea kwenye taifa, kama naweza nikajua kitu kinachoendelea kwa rais. Nakumbuka mwezi fulani, mwezi uliopita nilisema muombeni rais wetu wa Tanzania kwa sababu inaonekana kuna tatizo linataka litokee. Kwenye ule mwezi nilisema tulimuombea kweli. Kilichotokea mnafahamu kwamba alikuwa sehemu fulani ukatumiwa moshi mkali sana, akasema mwenyewe wazee wa hapa yani mmeamua hata kuleta moshi, yani ulikuwa ni kama uchawi ulifanyika dhidi ya mheshimiwa. Nashukuru Mungu alimlinda na kumwepusha. Lakini nilisema mwezi ule ule nilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani wewe umefungwa kutokufahamu tu, umeshindwa, umefungwa kutokufahamu kwamba huyu anayeongea ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, angeweza kukutoa kwenye eneo ambalo la hatari sana. Wengi wameshuhudia mambo makubwa ambayo wameyashuhudia katika madhabahu yangu. Ukiacha matendo ya miujiza ambayo wamepokea kupitia madhabahu hii, wameponywa vichaa katika madhabahu hii, wameponywa watu wenye mapepo yaliyopindukia, watu wa dini zote, Waislamu kwa Wakristo, wameponywa katika madhabahu hii. Na ukiangalia kwenye clip utaona kuna watu mbalimbali wa dini mbalimbali wamekuwa, ukiangalia katika page yangu utaona jinsi ambavyo wanafunguliwa. Inawezekana umefungwa tu kwa sababu umeambiwa mtumishi wa Mungu ili aweze kuwa na uwezo mkubwa wa kukufungua ni lazima awe na kundi kubwa la watu, maelfu ya watu. Inawezekana umefungwa, umeambiwa tu kwamba labda pawe na kundi kubwa sana ndio utamuona Mungu. Sasa nataka nikwambie kuna watu wenye makundi makubwa sana na wamewatapeli watu vibaya sana, wamewatapeli watu kweli kweli, na hakuna majibu aliyoyaona. Na hata mnaonitazama baadhi yenu mna ushahidi huu. Kuna watu wametapeliwa sana na watu wenye makundi makubwa sana wakidhani ndio kwenye majibu. Sikiliza, kwanza nabii kwa kawaida kibiblia, nabii sio lazima awe na watu. Mimi nashukuru na watu na kwa sababu nilianza na kanisa, nilianza na uchungaji, ndio maana nina kanisa. Lakini nabii sio lazima awe na kanisa. Nabii anaweza kawa yupo tu anasali mahali alafu anafanya kazi ya unabii. Na ndio Biblia ilivyokuwa zamani. Walikuwa sio watu wenye watu, watu wanakwenda tu kwao kuwauliza mambo yao, wafalme wanakwenda, marais, wafalme wa nchi wanakwenda, wanauliza mambo gani yanaendelea. Kwa hiyo nabii ana uwezo kukuambia nini kinaendelea kwenye maisha yako, yani akakupa ufahamu. Ndio maana nimeamua kuleta ufahamu hapa. Hizi funguo saba za ufahamu wako, milango saba ya baraka zako, ni funguo saba za ufahamu wako. Itakusaidia sana, itakusaidia mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana Pendo, na kuona uko live. Na nimetaja tayari vitu ambavyo ni lazima uwe ufahamu viweze kukusaidia katika maisha yako. Sasa nakwenda kufafanua katika hivi vitu saba, yani jina, eneo, kipawa, elimu, watu ulionao, imani ulionayo na maarifa ya kujitambua ama ufahamu wa kujitambua. Unajua, ndio maana maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Sasa hivi vitu nilivyovitaja hapa vyote ni vizuri alafu vikigeuzwa upande wa pili vinakuwa vibaya. Nianze na jina. Jina, siku zote nimesema, jina maana yake ni sifa yako, cheo chako. Unapozaliwa tu ukapewa hilo jina, hilo jina ndio litakuwa key yako, ni ufunguo wako wa kwanza unaoendesha maisha yako. Yaani wewe unaishi maisha fulani kwa sababu ya jina ulilonalo. Nataka nikwambie, magonjwa wakati mwingine unaweza ukapitia ambayo sio ya kawaida kwa sababu ya jina ulilonalo. Na kuna mfano mzuri sana, ndani ya jina lako kuna baraka zako ama kuna vifungo vyako. Ukitaka ujue, angalia Ibrahimu. Angalia Ibrahimu alipokuwa anaomba kupata mtoto. Ameomba na kuomba na kuomba na kuomba. Haleluya. Lakini katika yote hayo, katika kuomba yote hayo aliyoomba, bado baada ya Mungu kumtokea alimwambia, baada ya Mungu kumtokea alimwambia ni lazima apewe jina, ni lazima apate jina lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima apate jina lingine. Kwa hiyo akapewa jina, akaambiwa wewe kuanzia sasa utaita, badala ya kuitwa Abraham utaitwa Ibrahim, naye baada ya kuitwa Sarai utaitwa Sara. Wewe baba, kwa sababu utabidi uitwe hivyo kwa sababu utakuwa baba mataifa mengi, na wewe Sara kwa sababu utaitwa Sara kwa sababu utakuwa mama wa mataifa mengi. Sasa unaweza ukaona baada ya hapo wakapata mtoto wakati walikuwa tasa, wakati walikuwa una uzee uliowafunga. Haya, twende kwa habari ya nani? Habari ya huyu Yakobo. Yakobo akakutana na malaika, akashindana naye mpaka karibu na asubuhi kabisa kuna kucha. Akamwambia niachie. Malaika akasema niachie. Yakobo akasema sitakuachia mpaka unibariki. Malaika akamuuliza akamwambia jina lako unaitwa nani? Akamwambia jina langu naitwa Yakobo. Akamwambia basi tangu leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Basi akawa ndio kumpa jina, ameshambariki, akaondoka. Sijui mnanielewa vizuri. Sasa nyinyi ambao mnapata watoto alafu mnawapa majina, alafu hamjui hayo majina yana kitu fulani, sikia hiki ninachokwambia. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 20, anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandika mbinguni. Jina lako wewe huwa limesajiliwa kule mbinguni. Sasa kama jina lako linasajiliwa mbinguni, kama je jina lako lipewa hilo lilikuwa lina ushetani ndani, kwa nini usisajiliwe kuzimu? Maona kuna watu majina yameandikwa kuzimu kama vile majina yalivyoandikwa mbinguni ya watu wengine. Sikia, ushahidi uko wazi kwa sababu katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9 maandiko yanasema naye akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo vitu vyote vilivyoko mbinguni, duniani na chini ya nchi viweze kupiga goti, viweze kutii, kutiishwa. Jina lako ndilo ambalo linatiisha. Ndio maana huwa nawaambia kama una kampuni yako alafu hujui jina lako linasoma nini, utapata matatizo na hiyo kampuni. Kuna mambo karibu mawili ama matatu ambayo huwa yanatokea katika majina ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uwe mchungaji, uwe ni askofu, uwe nani, maisha yako yanatokana na hilo jina ulilonalo. Yaani na uhakika asilimia zote kabisa Mungu anatenda kazi sana na jina ulilonalo. Ndio maana Yesu naye alibadilisha majina baadhi ya wanafunzi. Ndio maana Mungu alikataa kabisa Yesu asipewe jina lingine lolote lile isipokuwa lile linalotoka mbinguni. Si angemwacha tu aitwe tu mtu. Si angemwacha tu apewe jina na Mariamu. Unafikiri kwa nini alipewa jina? Hello? Your name is the key of your prospering. Your prosperity comes from the first key of your name. Jina lako linakuja kutokana mafanikio yako yanakuja kwa sababu ya funguo wa kwanza kabisa, jina lako. Wale wenu msiojua majina yenu na nini yanafanya. Mimi siku zote nawaambia hapa, pigeni simu muweze kujua siri ya majina yenu ili muweze kutoka katika vifungo mlivyo. Wachache wamegundua hilo, wanapiga simu, lakini wengi mmefungwa, hamuelewi na mtabaki vifungoni kwa sababu hamuelewi. Majina yenu yanasoma mambo ambayo mnapitia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ili kwa jina hilo aweze kila kitu kitii, kila kitu kitii. Sasa jina lako wewe linatiisha vitu gani? Unaweza ukashangaa jina lako linatiisha vitu vingi sana. Umeokoka, jina lako linatiisha vitu vingi sana. Pesa, unapata, lakini kwenye mambo ya mahusiano umefeli kabisa kwenye mambo ya kiroho. Inawezekana jina lako lina nguvu sana katika masuala ya kiimani, maskini kwenye uchumi zero, hamna kitu. Unatakiwa upate ufahamu wa kujua sasa ufanye nini. Sio njia moja tu, sio hiyo jina tu linaleta sababu ya kufanikiwa. Kuna njia nyingine zinaweza kupa sababu ya kufanikiwa. Usikae tu kwenye hiyo jina lako tu. Ndio maana jina linaweza likawa lina shida, lakini ukapata imani. Ndio maana nikasema imani ni miongoni mwa funguo za kuweza kutoa mtu kwenye matatizo. Sasa pia inaweza ikawa ni kifungo cha kuweza kumfunga mtu kwenye matatizo. Inawezekana jina lako zuri, lakini uko kwenye imani mbaya, inakutia kifungoni kwenye matatizo, kwenye maisha yako. Ninaposema hapo, mwenye hekima ananielewa sana kwamba nazungumza vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha. Ukitaka ujue kwamba jina lina matatizo makubwa sana, fanya upelelezi, tafuta jina lako hilo, afu tafuta watu wenye jina kama hilo, afu uone unapitia maisha gani na wewe unapitia maisha gani. Ama tafuta jina fulani la mtu yoyote yule, afu tafuta watu wenye jina kama hilo, afu jaribu kufuatilia maisha yao, uangalie kama jina lina mambo fulani ama halina kitu. Unapaswa ujue jina lako linasoma nini na jina lako linapitia wakati gani. Sijui unanielewa vizuri eh? Kuna mambo mawili ndani ya jina. Kwanza, linasoma nini? Kwamba wewe una maisha gani kupitia hilo jina. Pili, je, kipindi hiki cha mwaka huu na miaka hii unapitia mambo gani? Watu wengi wanakuta wanateseka, lakini hawajui jina linamwamrisha mwaka huu aishi katika mfumo fulani, yeye anaendelea kuishi katika mfumo ule ule alionao. Unanielewa? Kuna watu mimi nimesema nao mara nyingi, yeye ni mfanyabiashara, namwambia mwaka huu usije ukathubutu kukopesha, wala usithubutu kukopa mkopo mkubwa ambao unajua huna uhakika wa kulipa, utaingia kwenye matatizo. Fanya biashara zako bila, punguza biashara za kukopesha. Unakuta mtu mwingine haelewi. Kuna mmoja alikuwa haelewi, alikula shoti kubwa sana, alikula shoti kubwa mno, na alikuja kuniambia. Na mwingine nilipomwambia alikuja akashangaa kwa watu wakawajia kutaka kumkopa kama nilivyomwambia. Nikamwambia ni kweli majira hayo lazima ukopwe, lakini ukikopa hutalipwa. Unakuta unaandamwa na madeni kweli kweli, wewe ni mtu wa madeni tu, hujui kumbe jina lako na majira unayopitia linasoma hiyo hali, na ulipaswa utumie kanuni nyingine ambayo inasaidiana na kanuni hiyo ya kwanza ya jina, maana baraka za Mungu zinapitia kuanzia jina lako. Sasa kanuni nyingine inakuja hapo juu ya hilo jina na kitu kingine tena, ili ujue kwamba ni jina, utumie nini sasa? Utumie imani, ama utumie kipawa, ama utumie elimu, ama utumie maarifa, ama utumie eneo unalofanyia shughuli zako, kitu gani kifanyike? Upaswa uulize kwa mtumishi wa Mungu, kwa nabii. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia unaotazama kipindi hiki kupitia CD yako ama live saizi ama kupitia chombo chochote kile cha kutazama, ili uweze kujua maisha yako. Hakikisha unawasiliana na nabii wa ishara. Yupo kwa ajili ya kuambia watu habari za maisha yao. Kuna mwimbaji mmoja akasema, nimenyeshewa na mvua ya neema, maana Bwana ameniambia mambo ya maisha yangu. Ukiambiwa mambo ya maisha yako, si unapata picha, unafahamu kwamba nabii ni taa. Nabii ni taa. Ndio maana maandiko yanasema ni jicho pia, kwa sababu walikuwa wanaitwa waonaji. Manabii walikuwa wanaitwa waonaji, yani watu wanaoona mambo yaliyofichika. Wewe umekaa hapo, unapoteza muda wako, unaendelea kupigika, miaka inaenda, uelewi hapo ulipo kwa muda mrefu, alafu unasema ni kwa sababu tu watu siku hizi hawaoi. Sio kweli, sio kweli. Hujui majira yako ni yapi, wala hujui jina lako lenyewe lina matatizo gani katika ndoa. Unafanya nani kwenye unapigwa vita kazini, hujui inakuwaje. Uko kwenye nafasi kubwa sana katika nchi, lakini hujui kwenye uongozi wako kwa nini unapata matatizo mengi sana. Jina lako linasoma nini? Hujui. Kuna ina relate, jina lako lina relate na kile unachopitia kabisa. Kwenye huduma yako unapata shida sana, hujajua hiyo shida unapata sana kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hujajua kwa nini. Shughuli zako, mradi wako unayumba sana, lakini uelewi kwa nini. Wewe unawaza kitu kimoja tu kwamba labda umelogwa. Sio tu kulogwa, mpendwa. Yaani issue ya kufanikiwa kimaisha haipo katika kulogwa tu au kutokulogwa. No. Unaweza usilogwe na ukaendelea kuwa katika shida nzito sana, kwa sababu hujajua siri za mambo mengine mengi zaidi.
ya hicho ambacho unakijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe ambao unapitia magumu sana, inawezekana ndoa yako sasa hivi haina, yani ina muda mrefu sasa hizi ni kama imekufa. Imekufa ni kwa sababu hujui majira unayopitia, hujui majira unayopitia. Laiti ungejua ungefahamu na njia ya kutokea hapo hapo. Ndio maana maandiko yanasema Mungu, ukiona majaribu yako wewe hayana mlango, ujue wewe hapo ulipo umetiwa kifungoni na Ibilisi. Maandiko yanasema siwezi kuwapa jaribu, Mungu hawezi kuwapa jaribu lisilo na mlango. Yaani ipo milango mingi. Ukisoma katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 anasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu. Asante sana kwa kuweza kulike. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yaani kuna milango ya kuzimu ipo. Hii milango hii ninayokuambia hapa hii saba hii, kinyume chake ipo milango ya kuzimu. Wakati unapewa maandiko yanasema heri kuwa na jina jema kuliko nini sijui. Mnasoma tu haya maandiko mara nyingi sana. Sasa nikwambie, shetani huwa anatoa jina baya. Unapotaka kupa mtoto wako jina, huwa kuna roho mbili zinatokea kama hujui. Huwa inatokea roho ya shetani na roho ya Mungu. Zinashindana. Mungu anasema huyu nataka wewe wa kwangu. Shetani anasema na mimi nataka wewe wa kwangu. Sasa wanaanza kushindana pale. Tumpe jina gani? Tumpe jina gani? Si huwa mnaona inatokea? Saa zingine wanasema mtoto analilia jina, ole wako analilia jina, afu mpe jina la bibi, na bibi mwenyewe alikuwa mchawi ama alikuwa maskini mkubwa. Na wewe unambandika mtoto jina hilo hilo, bandika tu alafu mtaona matokeo yake. Bibi alikuwa mtolo shuleni, hataki kusoma. Bandika tu jina uone kama huyu mtoto atasoma. Babu alikuwa ni mtu mchawi, alafu unambandika mtoto jina lake, utaona kitakachotokea kwa huyu mtoto. Babu alikataa shule, alafu unabandika jina kwa huyu mtoto, utaona kitakachotokea. Unamrithisha jina, unasahau kwamba ndani ya jina kuna maisha ya mtu. Ndani ya jina kuna maisha ya mtu, kuna sifa zake, kuna tabia zake, zote ziko ndani ya jina. Nisikilize kwa makini nabii wa ishara, kama hujawahi kufundishwa ukaelewa. Hii ni siri ya Mungu na Mungu ameshaziweka siri wazi ili watu waweze kujua. Mungu akubariki sana James. Barikiwe sana. Hii ni siri zilizo wazi, lakini watu wengi wamekuwa wajui. Unateseka kwa sababu jina lako ni miongoni mwa mambo yanayokusumbua, na kwa sababu hutaki kujua utaendelea kuteseka. Lakini wanaojua huwa wanapiga simu kwa nabii wa ishara, wanajua. Nashukuru Mungu sasa hivi watu wanapiga simu kutoka mataifa mbalimbali. Leo nimeongea na mtu kutoka Canada, nimeanza kuwasiliana naye kuanzia juzi. Anasema amepata mawasiliano haya ikiwa hivi live. Nimeongea na dada mmoja aitwa Doris, yuko kule Marekani pia, naye amenipata kwa mawasiliano haya. Nimeweza kumhudumia mtu kutoka South Africa kwenye madhabahu yangu, naye alinipata. Kuna mtu kutoka Saudi Arabia, naye anatumia madhabahu pia, ni kwa sababu hiyo hiyo kutoka Saudi Arabia. Nisikilize vizuri sana. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Nataka nikwambie, unapozubaa kuwasiliana na nabii wa ishara, unaposhindwa kuchangia huduma ya nabii wa ishara, utachangia tu kwa shetani. Ukikataa kuchangia kwa nabii wa ishara akupe siri ya ili ya nabii, ukikataa kuchangia kwa nabii wa ishara ili akupe siri ya kumaliza matatizo ya magonjwa yako, utachangia kwa uganga wa kienyeji. Si unaona ugumu? Utachangia kwa uganga wa kienyeji. Ukishindwa kupiga simu angalau kila mwezi mara moja uweze kujua mambo yako yanakwenda vipi, kwa sadaka yako ndogo tu ya hiari, kutokana na uwezo ulionao, basi ujue huo mwezi itakugharimu zaidi ya hiyo sadaka uliyokataa kutoa, pengine ni 10,000 tu, ambayo ungejua kila kitu kinachoendelea kwenye huo mwezi. Basi utatoa tu, kama si kwa mganga kienyeji, utatoa kwenye maisha yatakayokupata kwenye huo mwezi. Lakini wenzako wajanja wanatumia hiyo kanuni kila mwezi, wanajua habari za mambo yao. Na si dhambi kujua habari za mambo yako. Yesu alisema nyinyi mwajua kupambanua, kujua kwamba wakati huu ni mawingu ni mekundu, kutakuwa na dhoruba, kuna nini. Mtashindwaje kujua ishara za nyakati hizi? Sasa kama amesema mtashindwaje kujua ishara za nyakati hizi, maana yake anataka tujue. Na kama alikuwa hataki kujua, kwa nini Yesu ametuma manabii kwamba waje kwenye kanisa lake? Kwa nini asingeacha manabii wa Agano la Kale tu? Kwa nini akasema nitatuma manabii? Katika Mathayo 23 mstari wa 34 amesema nitatuma manabii watakuja kwenu na waandishi na wenye hekima watakuja kwenu. Na wakati yeye amekuja kuanzisha kanisa, maana yake atalitumia kanisa manabii, atawatumia watu wa dunia manabii kupitia kwenye kanisa. Ndio mimi sasa nipo hapa, nimetumwa na Mungu. Na kama hujui sasa utajua tu siku moja, nimetumwa na Mungu. Ndio maana unakuta naendelea kutabiria Tanzania. Kuna nabii gani ambao unamuona hapa kila mwezi anatoa, kila mwaka anatoa unabii perfect, umenyooka namna hiyo wa kila mwaka. Na kila mwezi anakwenda kuelezea mwezi huu yatatokea mambo haya perfect yakiwa amenyooka namna hiyo. Nisikilize vizuri, ukimwona tu ujue, angalia clip yangu imetangulia afu imefuata ya kwake. Kuna wanao copy na kupesi sasa hivi nimewafuatilia, wapo manabii wana copy kwenye hii kurasa hii. Kuna nabii mmoja nimemfuatilia, nimegundua. Yaani nikisema kitu baadaye unakuja unakuta naye anatoa ana copy. Sikiliza, acha habari za kukopi. Tulie, muombe Mungu akupe karama ya kuweza kugundua majira haya ni ya majira gani, na nyakati hizi nyakati gani. Uambie vizuri kwa hekima, maana hii ni hekima ya Mungu. Tumuombe Mungu akupe, sio habari ya kusikiliza afu unasema Bwana amesema na wewe, amesema na wewe, uambie watu, wakati kumbe umesikia kabisa mtumishi wa Bwana amewaambia tayari watu. Sikopi na kupesti. Hebu jitahidi kusema, kumwambia Mungu akupe vya kwako, ambapo utasema watu wataona kweli hiki ni cha kwako. Hii ni kanuni ya nabii wa ishara. Nitakwambia habari za mambo yako, lakini kuna mambo mengi sana katika jina lako ndio linasababisha kampuni yako ikae sawa ama iumbe, ndoa yako ikae sawa ama iumbe, afya yako iumbe yumbe ama ikae sawa kwenye majira ya mwaka fulani ama wakati fulani. Ndio inayosababisha upitie majanga ama furaha wakati fulani, kwa sababu hukujua, na ungejua si ajabu ungeomba mapema. Fahamu jina lako ni ufunguo mkubwa wa kwanza wa maisha yako. Ndio maana kitu cha pili kinachofuatia baada ya mtu kuzaliwa ni jina. Si unaelewa vizuri? Baada ya ile kipawa cha kuzaliwa kinafuata jina. Baada ya jina ndio tunafuata hiki kinachofuata sasa, eneo ulipozaliwa ama unapoishi. Hapo ulipo sasa pana uwezo mkubwa sana wa kuleta matokeo ya maisha ulionayo. Kama una nguvu za Mungu za kutosha, unaweza ukapingana na hilo eneo na ukawa mtu tofauti. Kama huna nguvu, lazima hilo eneo litakudhibiti wewe, utakuwa na maisha sawasawa na hilo eneo. Sijui mnafahamu. Eneo, ardhi ulipo pale, pana uwezo wa kucontrol maisha yako na kukulazimisha uishi kama inavyotaka yenyewe, ama wewe ukiwa na nguvu ya ziada unaweza ukapindua maisha ya pale yakawa ya tofauti. Eneo ni ufunguo wa pili ama ni mlango wa pili wa Mungu kuweza kumbariki mtu. Kipawa. Nisikize kwa makini haya mambo muhimu sana. Kipawa chako ulichozaliwa. I mean, tuseme labda ni tuseme nini karama. Ni karama? No, kipawa. Maana karama ni kitu ambacho mtu anakipata baada ya kujitahidi kufanya kitu fulani. Karama anaweza akajifunza ama akatafuta sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipawa ni kitu ambacho kinatoka mbinguni. Yaani mtu anazaliwa nacho kutoka kwenye imani yote ile alionayo, anazaliwa nacho kipawa. Kwa hiyo kipawa, baada ya mtu kuzaliwa, huwa anapata jina, anakuwa kwenye eneo, vyote hivyo vinamcontrol, vinakumtawala, anatakiwa yeye aweze kuvicontrol yeye eneo. Alafu tatu inakuja hiyo kipawa. Kipawa ndio kinachokufanya uweze kuwa mtu fulani, yani uweze kufanya unachotakiwa kukifanya. Kuna watu wanafanya ambacho hakitakiwi kukifanya kwa sababu ya kipawa chao. Yaani unaweza ukajikuta unaishi maisha ambayo sio yenyewe kwa sababu hujui kipawa chako. Kuna mtu sasa hivi ni mfanyakazi wa ndani, anafanya kazi za ndani, lakini kuna kipawa alichonacho kikubwa sana ambacho pengine ni zaidi yeye ndio angeweza kuwa hata na watumishi ndani yake, lakini kwa sababu hajagundua kipawa chake. Lakini kuna mwingine kufanya kazi ya ndani ndio kipawa chake, na hicho ndio kinamfanya afanikiwe kweli kweli. Si mnanielewa vizuri? Kwa inategemeana we mwenyewe una ufahamu, una neema ya ufahamu kiasi gani kujua kipawa ulicho nacho. Kipawa ni ufunguo wa maisha yako, unaweza kukupa we maisha ukaishi na mafanikio makubwa sana na ukatajirika na kuwa tajiri mkubwa sana. Jina lako pia, eneo unaloishi pia ni muhimu sana. Ndio maana unaona kuna watu kwenye eneo unakuta mimi nataka niende kaishi nchi fulani, nataka, kwa sababu anatafuta mafanikio makubwa, anahisi eneo alilopo linamletea upinzani. Na kwenye kipawa, Mtu anasema mimi nataka kufanya kitu fulani, natamani nifanye kitu fulani, sababu anaona anaweza akifanya hicho kitampa mafanikio. Jambo la nne linalompata mtu kama mlango ama wa baraka ama ni ufunguo wa baraka zake ni elimu ama mafunzo anayoyapata baada ya kuwa amezaliwa. Mafunzo unayoyapata katika maisha yako baada ya kuwa umezaliwa yenyewe inaweza kukuletea positive, mafanikio positive ama negative. Bwana Yesu asifiwe. Hayo inaweza kukufanya wewe ufanikiwe ama ufeli, uanguke. Inategemeana na elimu gani umepata. Kuna watu wanataka watoto wao wafanikiwe sana, wawe na mafanikio makubwa mno, lakini mtoto wake akizaliwa tu anakuwa anaanza kumjaza mafunzo ambayo hayawezi kumpa mafanikio katika dunia hii. Anafundishwa mafundisho ya aina hii moja tu ambayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Anafundisha mtoto wake mafundisho ya aina moja tu ambayo hatafanya kazi. Yaani kwa mfano, mtoto wako amezaliwa, alafu wewe una kazi ya kumpeleka kusoma masuala ya imani tu, yaani yeye ni Yesu Yesu tu kuanzia darasa la kwanza, yeye asomi habari za shule, yeye anasoma tu masuala tu ya Yesu. Maanake unataka awe padre ama unataka awe mchungaji tu. Sasa kuna watu wanawafundisha watu maelimu ya dini tu, dini tu, dini tu, wamekazania dini tu, na wamedanganywa kabisa kwamba ukakijua dini sana ndio atafanikiwa sana. Ndugu yangu, dunia hii huwezi kufanikiwa na elimu yako ya dini. Yaani elimu yako ya dini tu huwezi kufanikiwa kwenye hii dunia. Hii dunia lazima kuwe kuna tofauti. Ndio maana kunakuwa na mchungaji na kunakuwa kuna waumini. Waumini hawawezi kuwa na dini tu. Sasa wa dini tu watakuwa wote wachungaji? Sadaka zitapatikana wapi kama mtu hapati elimu nyingine ya kufanya mambo mengine katika dunia? Wewe upate elimu ya kufanya ujuzi wa vitu vingine, umekazana tu dini tu. Matokeo yake sasa una watoto wako saba afu wote umewafundisha dini tu, unataka wote wawe wachungaji, sio? Ama wote wawe mashehe, sio? Alafu baadaye unaanza kulalamika maisha magumu, sijui nini, sijui nini, nini. Unalazimisha watoto wawe katika hali unayotaka wewe, wakati watoto wamezaliwa na vipawa vyao. Lazima uwe na akili. Chunguza kwanza mtoto wako ana kipawa gani, mpeleke mtoto wako asome katika kile kipawa anachojifunza. Kama yeye amezaliwa katika kipawa cha imani, mpeleke katika masomo ya imani. Amezaliwa katika kipawa cha kuweza kujua mambo mengine katika dunia, peleke katika mambo ya dunia. Ndio maana tumeletwa duniani. Kuletwa duniani sio dhambi. Tumeletwa duniani ili tuifahamu dunia, tuweze kuicontrol dunia, tuitawale dunia, tuiongoze dunia na tufanikiwe katika dunia. Sio tuje duniani kupoteza muda. Hatujakuja duniani kuifanya dunia hapa kwamba ni mahali ambapo pa kupoteza muda, na wala si dhambi kuwepo duniani. Unapoambia watu wasijifunze mambo ya hii dunia, unawazuia watu kufanikiwa. Ndio maana umaskini unakuta kuna watu wa imani zingine umaskini umewapiga kweli kweli, na ukikuta ile eneo wako wengi, yani ndio unakuta kuna maskini mkubwa, kwa sababu hawataki watoto wao waende shule, wana kazi ya kuwabugiza watoto mafundisho ya kiimani tu mpaka watoto wanakuwa wakubwa, wanasoma tu mambo ya imani tu. Yaani kuanzia mtoto ana miaka 7 mpaka mtoto ana miaka 16, 17 huko, yeye amebugizwa tu imani. Hapo akimaliza hapo sasa hawi kiongozi wa dini, anataka aende akafanya mambo mengine. Atafanya nini huyo amebugizwa mambo ya imani humo? Huyo mtu hajajifunza mambo ya kidaktari, hajajifunza mambo ya ufundi wa magari, hajajifunza mambo yote ya ufundishaji wa elimu ya shule, wataka kuletea pesa, pesa atapata wapi? Inabidi ageuke tu, aidha awe mganga wa kienyeji, awe na, si ndio umembugiza huko? Umembugiza kwenye elimu ya imani, umemjaza elimu ya imani tupu bila elimu ya maendeleo ya hii dunia, alafu nataka eti aweze kukuletea pesa nyingi. Kama hajakuwa kiongozi wa imani, unafikia awe nani? Anakuwa mganga wa kienyeji. Ndio faida utakayoipata hiyo. Muwe na akili, tumieni ufahamu, tumieni maarifa. Mmepewa, Mungu amewapa watoto wenu. Watoto wenu hakikisheni jina lake linakuwa jina sahihi, sio kubugiza jina la kuiba tu, la kuigiza tu, la kuiga. Jina lake liwe ni jina kweli litakalompa mafanikio makubwa duniani. Kipawa, eneo alilopo lazima liwe ni eneo ambalo unajua mtoto wako atafanikiwa. Kipawa alichonacho kifanyie kazi kipawa, mwelekeze kufanya mambo sawasawa na kipawa chake. Mpe elimu ambayo italingana na kipawa chake, ili kipawa kifunuliwe, kianze kuwasaidia watu na yeye asaidike, apate mafanikio katika jina la Yesu. Namba 5 ni watu. Watu maanake ni connection. Naposema watu ni connection. Mungu amekusudia watu waweze kuwa na mahusiano na watu wengine.
Ili kujenga baraka za Mungu. Ameweka watu tuwe tuna mahusiano hivi. Mahusiano ya watu ndio baraka zako wewe huwa zinapitia kupitia watu unaowasiliana nao. Ndio maana Yesu sisi kwamba tuwe na upendo na watu wote, kwa sababu Mungu anapotuma baraka anaweza kumtumia mpaka adui yako akaleta baraka. Kwa mfano mimi, ukumbi ambao tunafanyia huduma, nilipata support kutoka kwa mtu ambaye sio Mkristo, ni Muislamu. Wakati kama tungefundishwa kwamba Waislamu ni watu wabaya, basi ina maana kwamba nisingepokea mimi fadhila ile kutoka kwa mtu ambaye sio Mkristo, ni Muislamu. Si unaweza kunielewa? Muislamu alijenga kanisa, alijenga jengo la kanisa la maombi na ibada ambalo ndio ninaendelea kulitumia mpaka sasa. Can you imagine? Umeona connection? Kwa nikawa nimekuwa na connection na watu bila kujali dini zao, ili kuwasaidia watu wa dini zote. Maana Mungu anakusudi na watu wote bila kujali dini zao. Dini ni nembo tu, ni mavazi tu ya huku duniani. Huko mbinguni hakuna dini. Huko mbinguni Mungu atachunguza moyo wa mtu ukoje. Hatachunguza masuala ya dini yako, eti wewe ulikuwa Pentecoste, eti wewe sijui ulikuwa wapi. Ni muhimu kuwa katika kundi fulani la kidini kwa sababu ndio utaratibu. Kama wewe unaona ni mtu ambaye unapenda sana mambo ya kitakatifu, tafuta watu watakatifu sana ukae nao karibu. Ndio inavyokuwa. Lakini usichukie wale wengine ambao unaona sio watakatifu, kwa sababu na wao wana kazi kwenye maisha yako. Wengine watakuajiri wewe kukulipa mshahara, si ndio? Wewe umesomea masuala ya accountants, mambo ya mahesabu, alafu kumetokea nafasi Tanzania Breweries, kampuni ya bia. Unadhani hutaenda kupiga mahesabu eti kwa sababu ile kampuni inauza kilevi? Utakuwa ni mjinga tu, huna akili. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kile kilevi sio mali ya Bwana, lakini zile bia sio mali ya Bwana, ni ulevi. Lakini ile fedha ile iliyoko pale Tanzania Breweries ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wewe mlokole na ulokole wako unatakiwa ufanye kazi ya accountant ya kupiga mahesabu pale kwenye ile kampuni, ulipe mshahara wako mnono, uende ukajenge kanisa la Bwana. Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, sio mali ya Tanzania Breweries. Sasa usipojua kupambanua, unaweza ukafika mahali ukaajiriwa mahali. Najua mtaniuliza, kwa nini nikiajiriwa kwenye baa nifanye kazi? Nataka nikwambie, kama umeokoka vizuri sana na una misimamo mizuri sana na wewe ni mtu wa mahesabu na kuna mshahara mzuri sana kwenye baa, unatakiwa uende ukafanya mahesabu. Kama unaona hapana kero sana na unajisikia amani, nenda kapige mahesabu, na wala hakuna dhambi yoyote kupiga mahesabu kwa ajili ya baa, maana unalipwa mshahara. La unaona kwamba ujisikie amani usiende, lakini mtu mwenye amani anaweza kufanya kazi hapo na akawa salama, hakuna shida yote. Kwani hamna mifano bora bwana? Tuna maandiko mangapi yanatuthibitishia watu wa Mungu walikuwa katikati ya mataifa na walikuwa wanafanya kazi katikati ya mataifa, kina Danieli. Haleluya. Sio kina Danieli tu. Esther mwenyewe alikuwa katikati ya mataifa, tena akaolewa kabisa na mtu wa mataifa. Si alikuwa mtu wa Mungu yule? Si aliolewa na mataifa? Umeona Mungu alivyomtumia kulitetea taifa la Israeli. Sikiliza, Mungu hana njia hii moja kumbariki mtu, isipokuwa tu chunguza njia, hakikisha njia hiyo haitakufanyia madhara ya kukuletea milango ya kuzimu kufunguka. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Milango ya kuzimu iko saba kama hizi baraka zilivyo saba, na shetani anapita umo umo katika hiyo milango. Akigundua nyinyi hamna akili vizuri, hamjui kutoa majina ya watoto yenye baraka, majina mema, anawashakizia kumpa mtoto jina ambalo atamcontrol mtoto, badala ya jina limiliki litawale baraka, kama jinsi jina la Yesu linavyoweza kutawala na kutiisha. Jina la huyo, jina la mwanao unakuta linakwenda kutiishwa. Ndio litakapotiishwa sasa, litatiishwa kwenye masomo, anakuwa na feli. Akiona masomo yanamzidi uwezo, jina lake limetiishwa. Akikutana na maisha yanamtiisha, hali ngumu, yametiishwa yeye. Badala ya jina kutiisha, anatiishwa yeye. Akiingia kwenye ndoa anatiishwa, anaishi maisha ya kukandamizwa kwa sababu jina lake ni wa kutiishwa. Umekosea kumpa jina mtoto. Chunga sana hizi njia saba. Kwa hiyo hii namba 5 nimesema ni watu. Watu wanajenga connection. Mimi niliweza kujengewa jengo na mtu asiye wa dini yangu. Connection. Watu ni watu wa muhimu sana, ni mtaji wa kwanza kabisa katika maisha ya mtu. Mtaji wa kwanza kwa maana ya kwamba ukiwa na baraka zako zote, una jina zuri, kizuri, elimu nzuri, hakikisha unakuwa na watu ndio unatoboza kwenye baraka. Maana watu ndio watakao kusababisha uweze kupata pesa. Hao watu ndio wanaosababisha upate heshima. Unafikiri vyeo vinapatikanaje? Si watu ndio wanawapa watu wengine vyeo. Pesa zinapatikanaje? Si ni watu.
Wanaleta fedha, si ndio? Heshima inapatikanaje? Si watu. Unafikiri nani anayekupa heshima? Unafikiri nyani, tumbili, ng'ombe anaweza akakupa heshima akakuheshimu wewe? Ni watu. Heshima ni watu. Ukiona unaheshimiwa, wanaokuheshimu ni watu. Kwa hiyo watu ni watu wa muhimu sana, ni connection nzuri. Ndio maana Yesu akasema tukae vizuri na watu, tafuteni kuwa na amani na watu wote, kwa sababu watu ndio wanaleta ni connection itakao kupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya connection na watu vizuri. Acha tabia ya kujifanya wewe ni wewe tu, wewe ni wewe tu, wewe ni wewe. Bila connection utayumba. Hata wewe kama ni kiongozi, hata kwenye level ya kampuni, level sijui ni taasisi, level ya nchi, wewe ni mtawala, kama hutaki kujenga connection vizuri na watu, unajaribu kutengeneza watu wengine kuwa maadui zako, na kwambia utayumba na utawala wako utayumba na utafeli. Yaani ukimaliza utawala wako, ukipiga mahesabu ama uongozi wako ukipiga mahesabu, utajigundua kwenye eneo la utawala ama eneo la kusimamia kampuni ama taasisi, wewe ulifeli, maana ulishindwa kuunganisha watu kuwa kitu kimoja. Watu, eneo la watu, watu ni mlango wa baraka za mtu. Ukiweza kukaa na watu vizuri, ukajiunganisha na watu vizuri, watu mpaka maadui nao watakupenda. Lakini ukawa wewe unatengeneza tabia za kwamba kuna watu, wewe ni kweli unatakiwa uwe na watu unaofanya nao kazi, lakini unatakiwa uwe na watu ambao ufanya nao kazi, lakini bila kuwachukia. Nisikilize. Unatakiwa uwe na watu sahihi wa kufanya nao kazi ili ufanikiwe. Lakini unatakiwa uwe na watu wote ili ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri? No. Unatakiwa uwe na watu unaowaamini tu katika kutenda nao kazi, lakini unatakiwa uwe na watu wote mpaka wale ambao wanakuchukia ili uweze kufanikiwa, kwa sababu wale nao wamebeba baraka zao zako wewe. Ndio. Hata wewe kwenye taasisi unapendwa na wengine hawakupendi, na wote ni wafanyakazi na wanafanya kazi kwenye taasisi yako. Si wanakuingizia? Si wanakuingizia? Unafikiri unaweza kuwatoa utawamaliza? Huwezi kumaliza maadui kwenye maisha yako. Utapambana mpaka unakufa na maadui utawaacha bado wapo. Lazima wapende maadui vile vile, lakini usiwaamini maadui. Yaani maandiko yanasema tuwapende watu wote, lakini tukuamini tusiwaamini watu wote. Haleluya. Hiyo ndio hekima. Penda watu wote, hata maadui. Ukiwapenda utakuwa una security kubwa kabisa. Ukiwapenda watu wote, maadui watakuwa wanashindwa namna ya kukupata. Lakini ukijenga uadui, utakuwa na maadui mpaka wale unaokaa nao karibu nao watakuwa pia adui zako. Kwa hiyo connection inapatikana unapokuwa karibu na watu. Kwa hiyo watu ni mlango unaoweza kuleta baraka kwa mtu, katika milango ambayo Mungu anaiachia baraka. Haya, nakwenda namba 6 ni imani. Imani ulionayo inaweza ikawa ni sababu ya baraka zako sana, kwa sababu kuna kitu kinaitwa shetani. Hata wewe umefanikiwa vipi, kama hutaweza kupata maarifa ya msaada wa Mungu, utafeli tu. Utafeli tu. Ndio maana matajiri wote duniani utaona wana kitengo na tabia ya kutoa, kusaidia watu. Ile ni maana ni issue ya imani. Ndani yao kuna imani. Wana tabia ya kuishi na watu, wanapenda sana kujenga amani na upendo. Hiyo ni imani. Unaona eh? Jitahidi sana kuwa ni mtu wa imani. Na imani iwe ni imani nzuri inayojenga mahusiano na watu. Sio uko kwenye jiimani linakwambia usipende watu fulani, chukia watu fulani. No. Hata kama uko kwenye ulokole, kama unakwambia wachukie kabisa watu fulani usionao karibu, hiyo imani haiko sahihi. Imani iliyo sahihi huwa ina tabia ya kukaa na watu wa aina zote ili kuwabadilisha wale watu wa imani nyingine waone upendo wako ulivyo, uwazidi wao kwa tabia nzuri, waweze kukuiga. Maana watu huwa wanapenda kuwa na tabia nzuri, wanapenda kusifiwa. Kwa hiyo ukionekana wewe una sifa katika imani yako nzuri zaidi katikati ya watu wenye sifa mbaya, wale wenye sifa mbaya kwenye imani yao watakubali kwamba wewe ni mtu sahihi, watafuata imani yako. Sasa sio kuwachukia. Unapowachukia inakuwa ni sifa mbaya. Tayari watakuona wewe ni mtu mbaya tu, kwa sababu kwanza una chuki. Ndio maana imani yoyote inayojenga chuki na mapambano na mapigano na watu wengine huwa siku zote inafeli, siku zote inachukiwa mpaka na watu wake pia wengine wanaikimbia, kwa sababu ni imani potofu, ni mbaya ya kishetani. Imani inayojenga chuki, mafarakano, hasira dhidi ya imani nyingine, hiyo haifai. Ndio maana imani ya watu waliokoka imefundisha watu kujenga watu kuwa katika hali ya umoja. Ni kweli Yesu amesema mtakapoamini imani hii mtachukiwa, lakini wale wenyewe walioamini wameambiwa nyinyi msiwachukie, acheni wawachukie, lakini ninyi msiwachukie, wapendeni. Huo ndio msingi. Imani ni mlango wa baraka, kwa sababu imani inaweza kumdhibiti shetani asiweze kuleta shida. Imani inatia ujasiri uweze kujiamini katika dunia ili uweze kufanya mambo yako vizuri. Imani ndio inafanya wewe uweze kuwa strong, uwe na nguvu ya, yani ile hari ya kufanya mambo yako. Ukiwa na imani hofu inakuwa hakuna. Ukiwa na imani unakuwa unajiamini wala ukati tamaa. Ukiwa na imani unakuwa unajua yote, mambo yote yatakwenda, yatakuwa sawa sawa. Huku ukiwa na mambo yote hayo mengine ukijumlisha na imani, lazima utatoboza upande wa pili. Hakuna shida itakusumbua, wala ndoa haitakuwa tatizo kwako, wala uchumi hautakuwa tatizo kwako, wala masuala sijui ya mahusiano hayatakuwa tatizo kwako. Kila kitu kitakwenda vizuri, kwa sababu utakuwa una vitu vingine vyote pamoja na imani. Imani itakufanya usimame. Hutafikia mahali pa kusema mimi afadhali nijiue. Hutafikia mahali pa kusema mimi sasa basi maisha. No, haitafikia kwa sababu una imani kubwa. Kitu cha mwisho ni ufahamu, kupambanua, yani maarifa. Maarifa, ndugu yangu, maarifa ni ufunguo mzito sana. Yaani huu maarifa na lile jina kule ni vitu vikubwa sana. Maarifa ndiyo yanafanya ujitambue, ujue kwamba wewe unatakiwa ufanye nini katika sehemu uliyopo. Maana unaweza ukajikuta unafanya kitu tofauti na kile kinachotakiwa, matokeo yako maisha yako yakafeli. Wewe unanitazama Bwana James na wengine, James Julius na wengine mnaonitazama, na wewe ambao unatazama kupitia CD yako ama kupitia chombo chako cha taarifa ama cha habari, baada ya ujumbe huu kuingizwa kwenye hicho chombo, umeweza kutazama, pengine ndio unatazama sasa. Nataka nikwambie kwamba maarifa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana imeandikwa kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, kwa sababu yani maarifa ni ufunguo nao mkubwa sana. Wenyewe unakufanya ujue baya na zuri, wenyewe unakufanya uweze kuepuka vitu vinavyokutia hasara, wenyewe unaweza kufanya ugundue kitu gani kinakusumbua kwenye maisha. Hata hii inayonifanya mimi niweze kujua ndani ya jina kuna tatizo ni maarifa. Kinachonifanya nijue kwamba maeneo nayo huwa inaleta matatizo ni maarifa. Kinachonifanya nijue kwamba kipawa ukikitumia tofauti inaweza kukuletea tabu ni maarifa. Hata kinachonifanya nigundue kwamba unatakiwa uwe na mahusiano na watu karibu ni maarifa, imenifanya nigundue. Kwa hiyo maarifa ni ufunguo, na inawezekana ikawa ni ufunguo pia wa mwisho. Unaweza kufanya uweze kujua mambo makubwa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukae ukijua vitu hivi saba ni vitu vyenye nguvu sana katika maisha yako na kufanya utoke kwenye matatizo yako yote unayopitia yanasababishwa na kufeli kwa kitu kimoja hapo kati ya hivi. Piga simu kwa nabii wa ishara, muulize, niulize, niambie, ninaona ninapitia kwenye mambo haya, itakuwa ni tatizo gani ambalo limefungwa? Maana kuna vifungo vinavyofungwa kwa mtu, na vikifungwa huwa shetani hafungi kitu kingine, anafunga mlango mmoja kati ya hii milango saba, anakufungia mmoja. Anaweza kafunga tu usiwe na mawasiliano na watu, basi umefeli katika masuala yako. Anaweza kakufunga tu usiwe na ufahamu, usifahamu kwamba hapo ulipo uko mahali pabaya, basi umefeli. Anaweza kakufunga tu usigundue kwamba una kipawa, basi unabaki unafanya kitu tofauti na kipawa chako. Anaweza kakufunga tu usigundue kwamba jina lako ndio linalokutesa, ili uweze kujua jina lako hilo ufanye nini kwa ajili ya kutoka katika shida hiyo. Sasa nikwambie, anatumia kitu kimoja tu kukufunga ili usigundue. Haleluya! Lakini ukitaka kuwasiliana mimi ni rahisi sana, unapiga simu namba 0715645150. Nitakupa maelekezo ya kuweza kuitumia madhabahu hii mpaka utoke kwenye matatizo yako yote, ufanikiwe sana. Pili, unaweza kutumia namba hii 0754645150.